Na mtazamaji, leo hii ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2024, hatimaye EPRA imeweza kuachia bei mpya za mafuta, ila katika kuanza kwa mwaka 2025 bei hizi za mafuta zimeweza kupanda na kusababisha bei hizi za mafuta kuwa bei ya petroli imeweza kupanda na hivi sasa itaweza kuuzwa kwa shilingi 176. Diesel imeweza kupanda na kuuzwa kwa shilingi 167, huku bei za mafuta ya taa zikipanda na kusababisha kuuzwa kwa shilingi 151. Mtazamaji, hii ni tofauti kabisa na kile kilichoweza kushuhudiwa mwaka 2024, kwani uongozi wa serikali Kenya Kwanza uliweza kujitahidi pakubwa kwa kupunguza bei za mafuta kutokana na gharama kubwa ya maisha iliyokuwa ikishuhudiwa katika taifa hili la Kenya. Ila hivi sasa mwaka 2025 yameweza kuwa tofauti, kwani mwaka huu umeweza kushuhudiwa kupanda kwa bei hizi za mafuta, na kutokana na gharama kubwa ya maisha inayozidi kushuhudiwa hivi sasa katika taifa hili la Kenya, upandaji wa bei hizi wazi itaweza kuwa ni pigo kwa idadi kubwa wananchi wa Kenya. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kwa bei hizi mpya za mafuta katika taifa hili la Kenya? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section, na ni vyema kusubscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.